Wanaume, nataka niwakumbusha kwamba hivi vikao mnavyokaa kuhusu wanawake nyinyi hamtadumu kwenye ndoa zenu, hamtadumu kwenye mahusiano yenu. Sababu ya nini? Mnakaa kujadili upumbavu. Yaani muda wote nyinyi mnakaa kujadili upumbavu, na saizi mabinti wanaoitwa kina Irene wana tabu sana. Irene amepata kitu fulani huku, mnaanza kusema hiki kitu ametoka nacho kwa mwanaume. Mna hakika? Nataka niwakumbushe nyinyi wanaume nyinyi, acheni kukaa hivyo vikundi vyenu hivyo vikundi hivyo vya kukaa kujadili wanawake, mnakaa kuharibu mahusiano. Nataka niwaambie, toka mwenyekiti wenu, toka sijui, toka na nyinyi wananchi wake, siku nikiwakuta mbinguni nyinyi mnayekaa vikundi nyinyi vya kukaa kujadili wanawake na tabia zao nyumbani, nyinyi nataka niwakumbushe nyinyi, siku nikiwakuta mbinguni nyinyi wadudu nyinyi mtatoroka. Kwa sababu ya nini? Mnakaa mnafundishana uzinzi, mnakaa mnafundishana umalaya, mnaacha kazi, mnatoroka wake zenu nyumbani huko, mnaenda kukaa na nyinyi kwenye kikao, mnasema acha tusikilize. Angalieni kwanza mwenyekiti wenu mwenyewe ameacha ndoa ngapi, ameachwa mara ngapi? Yaani ameachwa mpaka amekuwa sugu wa kuachwa, alafu ndo na nyinyi anawapeleka huko kwa na nyinyi mkawe achwa achwa. Ndo maana saa hizi ndoa zenu hazidumu. Kisa nini? Upumbavu. Mnakaa mnajadili upumbavu, mnashindwa kukaa kujadili mambo ya muhimu. Nyinyi wadudu nyinyi, msipobadilika nyinyi wadudu nyinyi, nyinyi wadudu nyinyi, wananchi nyinyi, nyinyi wa kiume nyinyi, endeleeni kukaa hivyo vikundi vyenu hivyo. Mimi nawakumbusha tu, endeleeni kukaa hivyo vikundi vyenu hivyo.